Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tazama haki ndani yetu, maana anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Waza, unakwenda kuomba, unamwambia Mungu naomba unifungue, halafu unamwambia kufungue kifungo gani ambacho hujui. Unamwambia Mungu naomba unibariki, lakini anakubariki wakati bado umefungwa. Unamwambia Mungu naomba uniponye, lakini bado ugonjwa ulionao umetokana na kutokusamehe. Mungu siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza amefanya operation ya maisha yetu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema unapomwendea Mungu ni lazima uamini kwanza kama yupo. Lakini jambo la pili, unapokwenda kuomba uwe na haki mbele za Mungu. Mungu aitazame haki yake mbele zako kwamba una haki katika kinachokiendea. Maana mshtaki wetu naye hakai mbali, anakuja na furushi la makosa yetu analileta pembeni yetu, anakukumbusha moja baada ya jingine. Kila unapoomba anakuletea hii, kila unapoomba anakuletea hii, kila unapoomba unakuja kumaliza hujapokea chochote. Sasa Mungu akasema siku ya leo liambie kusanyiko lijitakase na kunigeukia, ndipo kila mmoja atakapoleta hoja yake au haja yake akiwa na haki mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo Mungu alitaka twende mbele zake kwa moyo wa toba na kutaka rehema mbele zake ili tupate haki katika yale tunayoyaendea. Unaweza kumaliza siku 7 alafu kaondoka kama ulivyo, hujapokea chochote, lakini ukapata siku moja mbele za Bwana ikakupa majibu ya maisha yako yote, majibu ya maswali yako yote, kwa sababu ulienda mbele za Mungu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyemwita kila mmoja alimpa kusudi na agano, alifanya naye agano. Sasa ili ulitimize kusudi la Mungu ni lazima uwe katika haki, lakini ni lazima utembee na nguvu ya Mungu. Sasa nguvu ya Mungu haiwezi kutembea na wewe wakati bado una dhambi. Lazima vitu hivi viondoke kwanza. Leo Mungu anataka afunue somo linalosema nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu. Nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu. Lakini ukiangalia Mungu anasema nitawapa nguvu ili muweze kuwa mashahidi katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi pamoja na mwisho wa nchi. Watu wa Mungu walipokuwa wakitoka kuyaendea mataifa, walienda hali wamejaa nguvu, wakiwa wamejivika haki. Sasa kabla hatujaanza kitabu chetu cha utangulizi ni Waefeso sura ya 6. Tunaanza ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 20. Mstari wa 19 pale. 12 mpaka 19. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 19.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
bali ni juu ya falme na juu ya wakuu wa giza hili, Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Angalia, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini kuna watu leo wamegeuza vita yao, wameirudisha mwilini. Utafeli misheni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua vita katika ulimwengu wa roho kaigeuza kuwa mwilini, lazima ufeli misheni ya Mungu. Misheni ya Mungu si kupigana. Misheni ya Mungu ni watu wote waokolewe. Haleluya. Haleluya. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wakuu wa giza hili, juu ya pepo, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita inapiganwa, wewe hata hujui. Wewe unatembea tu, upo unakula na kunywa, lakini ulimwengu wa roho vita inapigana. Mwisho wa siku utakaposhinda utashangaa umekosa amani, umekosa furaha, umekosa raha. Wakati inapiganwa wewe ulikuwa mwilini, huelewi chochote. Vita katika ulimwengu wa roho umeshindwa, unashangaa amani imekosekana. Unatamani kulia, haiwezekani. Unatamani kupiga kelele, haiwezekani. Unatamani aujiangushe chini warau, haiwezekani. Ni vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema mwili unakuwa unashindana na roho. Lile unalotamani kulifanya ulifanya, lile unalolichukia ndilo unalolifanya. Nataka nikupe kitu kimoja. Mwili ukishinda, unashangaa umeanguka dhambini. Alafu baada ya dhambi unaanza kulia. Maana yake roho imeshindwa. Vita yako igeuze iwe mwilini badala ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Iko vita ya damu na nyama, lakini vita ya rohoni ni vita ya rohoni. Unashindana na pepo wabaya, unashindana na majeshi, unashindana na wakuu wa giza. Kila hatua unayopiga wao wanapiga. Mungu amesema nenda kazae uongezeke, wao wanasema haiwezekani, huyu mtu hata kizaa lazima tutamfyeka mtoto, hata kizaa mtoto huyu tutampandikiza pepo la bangi, hata kizaa mtoto huyu tutampeleka kwa Kalimanzira, atakuwa mpiga ramli. Vita unayopigana nayo, halafu unaona unaanza kupigana mwilini. Unapokwenda kutembea mbele za Mungu na kwenda kufanya yale ambayo Mungu anayataka, yale unayotaka kuyaomba kwa Mungu, ni lazima Mungu azione silaha saba kwako. Zikikosekana, hata ukiomba ukajigaragaza, hata ukifunga na kuomba, hayatatokea, haiwezi kutokea. Kwani hamuoni kuna wataalamu wanaweza kufunga mpaka siku 21, lakini anatoka ni mkavu, anatoka wala hana majibu yoyote. Nini kimetokea? Ameomba lakini silaha saba hana. Endelea kusoma.
Mstari ule wa 13 unasema,
Ndiyo.
kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, sio moja, zote za Mungu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Manake siku ya uovu kikuijilia, yani uovu unatengenezwa ndani ya moyo wako. Kabla dhambi haijatokea, uovu unatengenezwa kwanza. Saa hiyo ndo unaanza kushindana. Neno la Mungu linainuka, haki inasimama, wokovu unasimama. Haleluya. Kweli nasimama. Unashangaa ule uovu ndani ya moyo wako umeondoka. Lakini hivi vitu vikikosekana, uovu unapenyeza, unatokeza mpaka nje. Unavaa makoti. Unashangaa, huyu mtu imekuwaje tena? Hivi amerukwa na akili? Uovu ulishinda. Silaha zilikosekana, uovu kashinda. Mpate kushindana siku ya uovu.
Anasema mkisha kuyatimiza yote
Ndiyo. Ukisha kuyatimiza yote, kusimama.
kusimama.
Ukisha kuvaa silaha zote za Mungu, Usimame sasa. Usimame, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu mbele za Mungu. Sikiliza. Ayubu kushinda kwake si kwamba alikuwa muombaji sana, na wala si kwamba yeye alikuwa anaomba maombi ili aweze kuweka, aweze kujilinda. Ayubu hakufanya maombi kwa sababu ya kujilinda. Haleluya. Haleluya. Ila Ayubu alikuwa anaweka maombi kama ngao, ili mishale itakapokuja ikutane ngao tayari. Biblia inasema twaeni ngao, vaeni ngao, ili uzime mishale. Ni kweli mishale inatumwa, inarushwa. Unaishindaje hiyo mishale? Mungu ameweka ndani yako roho ya unabii. Mizimu ya kweli inasema haiwezekani ukatumika kwa Mungu aliye hai, wakati sisi tuliagana na mababu ya kwamba lazima utumike kwetu. Wewe ni nani? Wanapandikiza roho ya miungu, roho ya mizimu. Unashangaa, baada ya kutoa unabii wa kimungu unatoa unabii wa mizimu. Mizimu inakuendesha. Katika ulimwengu wa roho, mapambano, vita inapiganwa, halafu nao pigana nao ni watu wa nyumbani mwako. Wewe unakwenda wapi? Mizimu ya kwenu nasema unakwenda wapi wewe? Babu yako mwangalie, babu yako, babu wa babu yako, si bibi yako, si nani nani, wote walitumika kwa miungu. Wewe ni nani umtumikie Mungu aliye hai? Kaulize Gideoni nini walimfanya. Yeye wakamjua, wakasema hapana, huyu sio mwingine aliyevunja madhabahu, huyu ni Gideoni aliyevunja. Maana tunajua yeye ndio yuko kinyume na sisi. Haleluya. Tunajua hakuna mwingine katika Israeli, na kwa Manase hayupo mwingine, ni Gideoni huyu. Wewe wanakujua kama nani? Kwako wanatambua kama nani? Au ukiona kwamba vita imeinuka unasema sasa mtaniona, ngoja nimweke Mungu pembeni. Naona mnanionea kwa sababu ni mlokole. Ndio wanakujua kwa staili hiyo. Vita yako unaipeleka mwilini. Vita ya rohoni unapeleka mwilini. Lazima miungu itakunyonga. Kwa sababu kumbuka, wao watapigana rohoni alafu unapigana mwilini. Wao wanakuja wanakupiga hizo kelele ili na wewe uinuke, alafu wanarudi rohoni, piga. So wameshakumaliza. Maana Biblia inakuja kwako, inarudi kwako tena na kuhukumu. Neno la Mungu linakuhukumu. Ukienda kinyume tena wanakupiga, wanakumaliza. Angalia. Soma hapo. Wa mstari wa 14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Basi simameni hali imejifunga kweli kiunoni. Angalia. Wataanza kukupandikiza, unashangaa. Badala ya wewe kusimama, wakati wameona vita imeinuka, wanataka wakushinde, wanageuza vita yako, wanaipiga rohoni na mwilini. Mwilini wanatafuta namna ya kukusingizia ili uondoke kwenye mstari. Ukishaondoka kwenye mstari unakosa kusimama. Ukikosa kusimama, wanachorudi wanarudi tena. Mungu umesemaje? Unaliangalia neno lako pata kulitimiza. Mtu huyu kasema uongo, angalia, hana kweli ndani yake. Wanarudi tena wanakupiga. Shetani anavizia, anavizia aone ni wapi ambapo umeregarega akumalize, wapi unashtaka ili akumalize. Sasa silaha ya kwanza ni lazima ujivike kweli. Hata unapokwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninaomba unifungulie mlango huu, huu mlango, na kweli Mungu ameufungua, unauona ni mlango unakuja. Lakini shetani anakuambia sikiliza, wewe unataka mume, wewe unataka mke, acha kwanza yule mwanamke uliye naye ambaye Mungu hajakupa. Ukishashituka tu anasimamisha. Mungu angalie, huyu hana haki, huyu hana haki, nipe. Mungu akiondoka unafungwa.
Badala ya kupata mke atokaye kwa Mungu au mume atokaye kwa Mungu, mapepo yanakuja yanazalisha mtu, yanamleta kwako. Alafu anakufunga. Unatembea kwenye ndoa ya kipepo bila wewe kujua, kwa sababu ulikosa kweli. Sikiliza, hao umejifunga kweli kiunoni. Kama ambavyo naona mkanda ukiuvaa huwezi kudondoka, ndivyo jifunge kweli ya Mungu ndani yako, ili utakapomwendea Mungu uwe na haki mbele zake. Kwa katika siku saba, siku ya leo ni siku ya matengenezo. Uangalie wapi umepoa kwenye hizi silaha saba. Kama huna, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, hapa kwa kweli nimefeli. Hata ukiomba hutapewa, maana Mungu anasema wenye dhambi hawasikii. Kwa hata ukilia ukajigaragaza ukaomboleza, kama hujatembea kwenye mpango wa Mungu, majibu huna. Majibu huna. Kuna wataalamu wanaomba hata kuliko wewe. Ndugu yangu akisimama kuomba, unasema yes, natamani na mimi. Mpaka wengine mmedownload maombi yao. Unayasikiliza wewe, ukijaribisha kufuatiza hakuna. Nafeli. Lakini ukimwangalia maisha yake, yako kwenye kibano, amefungwa, yuko kwenye gereza. Lakini ni mtaalamu kuomba, akianza kuomba unasema kwa kweli mtu huyu Mungu anamsikia. Hata Mungu hajamsikia. Hajasikika hata kidogo, hata kwenye mawingu maombi yake hajafika. Mungu anaangalia haki. Una haki gani ya kuja mbele zangu? Na shetani naye anadili na kile unachokifanya kila siku. Maisha yako ya kila siku ndiye anayodili naye. Shetani ni mjanja, anataka kuinulia mtu ambaye atakuwa tanzi kwako. Kile ukitaka kuinuka tu anakuvuta wewe, unakwenda wapi? Rudi hapa. Kile ukitaka kufika kiwango fulani cha kiroho, wewe unakwenda wapi? Rudi hapa wewe. Unaanza moja tena. Ndio maana Biblia imetuelekeza kwamba mkisha kuzitoa silaha zote za Mungu, basi simama. Yaani ukishazivaa simama. Yaani hizi sasa nazo zitaja hapa. Ukiwa nazo wewe usikubali upokonywe, simama. Sasa mtu mmoja anakuambia mimi naomba Mungu nifungue, naomba nifungue. Sasa kufungua wakati wewe mwenyewe sio mwaminifu, anakufungua kwa lipi? Rudi tena kwenye haki uone kama Mungu atakufungua. Soma hapo uone. Silaha yetu ya pili.
Nasema na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Haki ni silaha ya pili ambayo unatakiwa utembee nayo. Unapokwenda mbele za Mungu, nenda ukiwa umejaa haki. Umebeba haki, yani huna shtaka mbele za Mungu. Shetani hana lolote la kukushitaki wewe. Lisiwepo. Lisiwepo. Hiyo ni silaha yako ya pili. Kama unataka maombi yako yawe yanasikika, maombi yako yaweze kupenya mbingu, lazima uzingatie hizi silaha. Zikikosekana, mpendwa, utaomba, utafunga na kuomba, utatoa sadaka ya kujiteketeza mpaka utatembea na mawe, kichwa kitakuangulika, lakini hutasaidika chochote. Silaha ya tatu, soma.
na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Uwe tayari kwenda kuihubiri injili ya amani. Miguu yako iwe tayari, ufungiwe utayari. Kuna watu waliota ndoto wanaona viatu vyao vimeshatoboka, wengine vimeshachanika, wengine ameshapoteza mpaka kisigino, anatembea kiatu hakina kisigino. Halafu bado wewe unasema mimi niko na Mungu. Mungu yupo uliye naye? Utayari walishakunyang'anya muda mrefu. Hauna ujasiri wa kuinena, wa kushuhudia, wa kunena habari za Mungu huna. Uliona kiatu chako kinachukuliwa, mwingine amebaki na kiatu kimoja, mwingine kiatu ni cheusi, kingine cheupe. Ushanyang'anya viatu. Mwingine anaona anapekua, anatembea yuko anapekua, kashanyang'anywa viatu hana. Au kaenda mahali kasahau kiatu huko, anakwenda kurudi anakuta viatu vimeshapotea, havipo. Ndugu, ukiona hivyo kwisha habari yako, wewe umeshakumaliza. Wewe injili isahau. Yaani utabaki tu kuona kuwa msimuliaji tu wa wengine.
Vitu hivi kwenye ulimwengu wa roho shetani anaviwinda. Danieli siku ya kwanza, hebu waza. Danieli siku ya kwanza Mungu anamjibu, lakini majibu yanakuja kumfikia siku ya 21, na yenyewe vita paka ilipiganwa isiyokuwa ya kawaida. Danieli, Biblia inasema hakutoka mbele za Mungu, maana yake ufahamu wake. Shetani alicheza na ufahamu wake, lakini haukutoka. Sisi shetani akicheza na ufahamu wetu kidogo tu, kidogo tu. Tunaona hizi siku 7, alafu Mungu akufungie mlango pap, au shetani aufungie mlango pap, hakuna shilingi inayoingia. Ukijaribu kuangalia mkate unatoka wapi, hakuna, milango imeshafungwa yote. Anaangalia, je, utasimamia haki? Utasimama kwenye kweli? Utakuwa mwaminifu kwa Mungu? Je, hautalalamika? Unashangaa jioni inafika, mkate haupo. Unalala, unafikiri asubuhi labda utapata, hakuna. Inafika mchana, hakuna. Utabadilisha maombi. Kilichokuwa unakiomba utabadilisha maombi. Na kuambia utabadilisha maombi. Utaanza kukemea na kuvunja. Kwa jina la Yesu, pepo iliyofunga milango, toka. Ameshakutoa kwenye target. Wewe ulikuwa umefocus, Mungu nataka unipe majibu yangu. Na nataka nikwambie hivi, kwenye hizi siku 7, usikama unahitaji ambalo unaona kwako limekulemea, liwe hilo hilo moja, udili nalo kila ukipiga magoti, kila ukiinuka, umelala inuka nalo mpaka kieleweke. Lakini ukianza kutangatanga utahukumiwa, utashangaa. Shetani atakuchezea kete ambayo hutakaa uamini. Utatoka una sifuri siku 7 zote. Umekosa kwenye uchumi kufanya mambo yako, na kwa Mungu umekosa. Unabaki unalia. Silaha ya tatu tumeona ni kuwa na utayari kuinena Injili. Kuinena Injili. Kuinena Injili. Kuwashuhudia habari za Yesu. Ndio maana Mungu anataka tutengeneze naye tuwe viumbe vipya. Hebu waza, naanzaje kumshuhudia mtu Yesu ni mzuri, Yesu anatenda mambo makubwa, wakati mimi bado nimebanwa, bado nimefungwa, bado ninaonewa? Nawezaje kuwa na ujasiri huo? Nikiulizwa Yesu amekutendea nini, nitaeleza nini? Yesu kwangu amefanya nini mpaka awe shuhuda? Kwa kina Petro na kina Yohana, wao walishuhudia, waliona matendo makuu. Bwana kuona kitu kikubwa sana ambacho Mungu alitembea na watumishi wake. Silaha ya 4.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
Umesikia? Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, lazima unapokuwa umesimama mbele za Mungu uamini kama Mungu umemwambia Mungu, nimeleta haja yangu siku ya leo ni hii, ninataka nione Mungu wa mbinguni ukinijibu, ukinipa majibu yangu. Usimamie hapo, uwe na imani, ngao ya imani. Ngao kazi yake ni kuzima mishale. Imani kazi yake ni kuzima mishale inayokushambulia, inayokuja kwako, inayokuja kwako, inayokuja kwako. Angalia, ni imani ya namna gani mtu anaweka ndani yake. Anaamini kwamba mimi nimekwisha kufunguliwa, hata kama bado nasikia kiuno kimekaza, hata kama nasikia miguu bado imekakamaa, lakini anasema mimi nina imani nimefunguliwa. Waza, umeomba. Kama huna imani kama umesamehewa, unafikiri nani atakaje kuja kuambia umesamehewa? Yaani umeomba rehema, umeomba toba, kama huamini kama umesamehewa, nani atakaye kuja kuambia kwamba umesamehewa? Bado unajihukumu wewe mwenyewe. Mimi kuna kipindi nilikuwa ninaomba, kila nikiingia kwenye maombi naomba rehema Baba, naomba rehema, nalia naishia kuomba rehema. Siku moja Mungu alinikemea akasema, ukirudia tena nitakupiga kwenye maombi. Kwa nini tena? Maana yake nilipoteza imani kwamba nimekwisha kufanya nini? Amen. Kila nikiingia mimi nachukua, yani yale ambayo Mungu ameshayaondoa amenisamehe, naenda tena nayachukua tena nayabeba tena, naenda nayo kwa Mungu. Baba, nimeleta uovu wangu, nimeleta dhambi, nimeleta hii, naanza kuzitaja zote. Hivi utanitajia mpaka lini? Biblia inasema Mungu akisamehe hakumbuki tena. Kwa Nini tunarudi tena kumkumbusha? Maana Biblia inasema dhambi zako zimefanya nini? Zimeondolewa na uovu wako. Uovu unafunikwa ndugu yangu. Yaani uovu wa huku ndani huwa unafunikwa. Siku ukiukumbuka tena unafunuliwa hivi. Siku ukikumbuka uovu wako huwa unafunuliwa. Ila dhambi yako inafanya nini? Kile ulichokitenda huwa kinaondolewa. Ila uovu ambao ndio chanzo cha dhambi huwa inafunikwa. Siku ukiwaza tena ule uovu huwa unafunuliwa hivi. Umeona? Dhambi inatendwa nje ya mwili. Uovu unafanyika ndani ya roho, ndani ya nafsi. Umesikia? Ndiyo dhambi ya asili na ndiyo inayowapeleka watu wengi jehanamu kama hujui. Amen. Nani anayejua kwamba kama wewe unawaza kuua? Nani anayejua? Nani anayejua kama unawaza wewe kumpa sumu mwenzako? Hiyo inaitwa dhambi ya siri. Dhambi ya siri ambayo hakuna mwenye mwili anayeweza kuiona isipokuwa Mungu peke yake. Sasa watu wanatubu zile dhambi zinazoonekana nje, lakini zile za siri hawatubu. Dhambi ya siri. Chuki ni dhambi ya siri. Dhambi ya siri. Unaweza kuwa unamchekea mtu lakini unamchukia. Umpende hata kidogo. Unamchukia. Akiondoka mpaka unatema mate chini. Lakini ulikuwa unacheka naye. Dhambi ya siri hiyo. Au umekaa naye mnaangaliana mnacheka, alafu unamwangalia ungejua ninachokuwazia. Yaani wewe siku nikikukamata moyoni unawaza. Alafu anacheka mpaka nakununulia na soda, mnakunywa, mnacheka, mnagonga tano. Lakini moyoni mwako unawaza, yaani wewe subiri. Wewe subiri uingie kwenye 18 za kwangu, nitakufyeka. Haleluya. Haleluya. Sasa watu tumetubu dhambi zingine zote, lakini zile za siri za moyoni ambayo hii ni ya kwangu mimi na Mungu wangu, hatujawahi kutubu. Hatujawahi kutubu. Hiyo sasa ndiyo inayokuja inachipusha. Unasikia mara kaua ghafla bila kukusudia. Sio kwamba alikuwa hajakusudia, lilikuwemo ndani ya moyo wake, ila kwa sababu lilikuwa ni siri, hakuna anayejua. Limeibuka ghafla tu, amejisikia tu. Dhambi ya siri. Unatembea na mwenzio lakini unatamani afe. Unatembea na ndugu yako lakini unatamani umpe sumu, wala hajui. Hakuna anayejua isipokuwa Mungu peke yake. Hizo dhambi watu hawazitubu. Ndio maana unaona watu leo Wakristo wengi ni mashetani. Mimi nawaita mashetani kwa sababu gani? Biblia inaita mtu yeyote atendaye uovu ni wa shetani. Amezaliwa na shetani. Sasa waza, kama maovu ndani ya mioyo yetu yamejaa, tunaenda kuomba nini? Tunachokiomba ni kitu gani? Tunamuomba nani? Na ni nani ya kujibu? Waza, nani ya kujibu? Naomba tutunze hiki kipengele halafu tuende kwa Isaya 59 mstari wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Changamka hapo. Maana unajua tunadanganyana, njoo uombe ufunguliwe. Unafunguliwaje na hivyo vifungo? Umejaa chuki, huna msamaha. Unawaza kuua moyoni mwako. Unafunguliwaje? Unatokaje kwenye hilo gereza? Miungu imekushikilia, unatokaje? Waganga wamekushikilia, unatokaje? Nani anakutoa huko? Nani anakutoa? Soma.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata isiweze kusikia.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si hata lisiweze kusikia.
Kwa nini tunaomba hatusikiwi? Kwa nini tunaomba hatupati majibu?
Haya, angalia sababu sasa.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu. Wamefarakana wa watu. Mkifarakana nini kinachofuata? Sikutengana. Kwa hiyo tunajidai tunaendelea na Mungu, tuko na Mungu, lakini kumbe tulishafarakana na Mungu, tulishaachana na Mungu muda mrefu, tuko na mazoea ndani. Tulikuwa tumeshazoea kunena, yamkini hata naye nena ndani yetu sio Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu hawezi mimi nataka niwahakikishie watu wa Mungu, dunia ipinduki, geuke yote mabawa. Kama wewe ni mwongo, Roho Mtakatifu ndani yako hakai, anayenena ni miungu ya kwenu. Kama Mungu anaishi ndani yako, hutanena uongo, hutaweza kusengenya mtu. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu, anaitwa mtakatifu. Wakati huu unapofanya dhambi, Roho Mtakatifu anakuacha. Unaporudi tena kwenye neema, anarudi tena. Sasa Biblia inasema sikio lake sio zito. Kwa nini tumeomba muda mrefu? Mungu anasema mimi ninasikia. Nikaribieni nami niwakaribie ninyi. Mpingeni shetani atawakimbia. Maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Hata mkiomba hataki kusikia. Waza, nimeweka ndani, kilichokiweka ndani ya moyo wangu ni uovu, na ujue moyo wangu ndio makao ya Mungu. Sasa huyo Mungu ananijibuje? Huyo Mungu ananijibuje? Yaani nawaza mabaya. Nawaza mabaya kwa ajili ya Mungu, nawaza mabaya kwa ajili ya kazi yake, nawaza mabaya kwa ajili ya watu wake. Mungu, nimejaa hukumu na wahukumu watu wa Mungu. Mimi Mungu, halafu niende kumwomba nijibu. Mungu yupi atakaye kujibu? Mungu yupi atakaye kusikia? Soma.
hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Ehe. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Angalia mtu mwenye dhambi hata kiomba hawezi kuona uso wa Mungu. Ngoja nikwambie. Ndio maana unaona ukifumba macho hivi unaona watu wanatembea, kuna wanjano, kuna wa blue, kuna nyekundu wanapita, kuna magari yanapita. Lakini uko mbele za Mungu unajidai unaomba. Hivyo vitu vinaonekana. Maana yake umefichwa uso wa Mungu, hauoni. Haleluya. Unapiga magoti wewe unaanza kupiga miayo. Unaona magari huyo. Unaona watoto wanakatiza, huyo wanakatiza katiza. Maana unashangaa sufuria huko. Ulikuwa mwilini umevisikia. Tayari uso wa Mungu umefichwa kwako. Maana Biblia inatutaka kwamba tumuone kama alivyo tukiwa rohoni. Umsogelee uone. Mungu hajifichi. Yaani kama una haki, Mungu hajifichi kwako. Anasogea mpaka kwako. Anazungumza na wewe. Waza. Hicho kiwango tunafika saa ngapi tunawaza mabaya? Hicho kiwango tunafika saa ngapi tunawaza mabaya? Hatuna haki. Kumbuka huko amesema uvae dirii ya haki. Dirii ya haki. Haki hatuna. Hatuna dirii ya haki. Ngao ni ile ya kushika huku. Dirii ni ile ya kuvaa hapa, ya kufunika kifua. Hatuna. Hapo naenda kuomba, Baba ninaomba unibariki. Baba fungua milango ya uchumi. Mwizi wewe unafunguliwa milango ya uchumi na nani? Wewe ni mwizi unaiba. Halafu namwambia Mungu, na si bora uanze kwanza na toba, umwambie Mungu nisamehe nilikuibia. Ndipo Mungu arudi sasa kufungulia mlango. Waza. Haleluya. Waza unatokaje kwenye hilo shimo, unatokaje kama Mungu asipokushika mkono? Angalia, hata ukiomba Mungu hataki kufanya nini? Sasa waza, ni watu wangapi, Wakristo wangapi wanaomba huku wana dhambi mbele zao? Halafu Kidhani Mungu. Halafu mimi niwaambie watu wa Mungu, kama una haki mbele za Mungu, usimuhonge Mungu, ahongwi. Yaani hata tukikwambia kwamba leta sadaka umtolee Mungu ili upate kufungua milango, kama kuna kadhamu umekafunga nyuma yako kama hilizi, ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, utatoa sadaka mpaka utakuwa masikini na wala utafanikiwa. Ufunguo wa haki yako, wa mafanikio yako ni wewe kuwa na haki mbele za Mungu. Ndio ufunguo tu. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa. Maombi ya mwenye dhambi ni chukizo, ni kelele mbele za Mungu. Sasa tungeomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe ni shahidi, una miaka mingapi unaomba? Unapiga magoti mpaka na sadaka unatoa. Lakini kuna kadhabu likaficha. Ulimficha mchungaji, ukamficha mwinjilisti, ukamficha shemasi, ukawaficha wazee wa kanisa, ukawaficha washirika wenzio, lakini ukasahau ukatubu kwa Mungu. Bora ungewaficha wengine, lakini ukamwambia Mungu, haka kazambi haka kananitesa, mimi nimekaleta kwako, kasulubisha. Kangeondolewa na sadaka ungetoa na mafanikio ungeyaona. Lakini ulipokaficha, Mungu akasema, angalia, umejiwekea tanzi wewe. Maana yake umemtunzia siri shetani. Kwa bado hujafunguliwa kweli kweli. Ndio maana Yesu akasema, akawaambia wale Wayahudi kwamba ninyi mkifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waza, maombi mangapi umefanya wewe ukiwa na dhambi? Maombi mangapi wewe umefanya lakini unawaza mabaya? Maombi mangapi? Si ni wengi? Kwa hiyo ulikuwa unatafuta, kwa nini mimi sijibiwi? Kwa nini mimi sioni? Kwa nini mimi sisikii? Unajua kuna mtu anaona ndoto, anaona maono, lakini hasikii. Ni kiziwi. Maanake sauti ya Mungu hawezi kuisikia tena ili mfafanulie zile ndoto na maono. Ndio maana unaota uelewi maana yake. Mwingine anasikia la kusikia lakini macho yamefunga. Mungu anamwambia kitu ili akiona kwenye ulimwengu wa roho hana macho, yamefunga. Haoni, ni kipofu. Kumbe nini? Dhambi imefunga. Ikiondoka dhambi, yani sikiliza, ukirudi kwenye haki, mimi nataka nikwambie hivi. Kesho tutakuja tunashuhudia. Nimeona hiki, nimesikia hiki, nimeona haya. Haleluya. Ukiona neema iko juu yako ya kuona na ukaelewa maana yake, mtukuze Mungu. Tena linda sana hiyo neema. Ikiwezekana ilinde sana kwa sadaka. Ayubu mpaka alipogundua siri yake kwamba kila wanapotoka na kuingia wanaweza kuwa wamemkosea Mungu, yeye alikuwa anakwenda mbele za Mungu, anatoa na sadaka, anafunika, anaondoa uovu wao, anaondoa dhambi zao. Alikuwa anawalinda hao watu wasije wakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi angalia, leo hii ukiona ndoto masikio yameziba, ukiona maono masikio yameziba, masikio yakisikia ukasikia sauti ya Mungu, macho yamefunga, huoni. Mungu anakuambia, mwanangu, nimefungua mlango, natazama na kuletea wateja. Alafu anakuja mtu wa ajabu ajabu hata umuelewe, kwa sababu macho yameshafunga, huoni. Kwa hiyo umesikia, ila macho hayaoni. Unashangaa baraka zako zinaondoka hivi hivi, unaona. Unasubiri Mungu aliniambia ataniletea mteja. Alikuja ukamjibu vibaya. Alikuja ukamwangalia kama haumjali. Kumbe Mungu alimleta huyo huyo. Kusimama kwake kuchukua sabuni tu ya shilingi 500, analeta nyuma yake kundi kubwa. Lakini kwa sababu huna macho, ulimdharau, ukamwacha. Si kama unaelewa hichi kitu. Yaani Mungu anaposema na wewe, anakuelekeza jambo. Kwenye ulimwengu wa roho unasikia sauti ikikusemesha. Kesho ninakuletea mteja. Kesho nataka nikupe zawadi. Alafu anakuletea mteja wa 200. Pipi. Mungu kweli ndo anafungua anaanza kuniletea mtu wa 200.
Sijui nimekutana na nani. Umejimaliza mwenyewe kwa sababu ya nini? Macho ya rohoni yamekosekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipata neema, angalia. Mungu anasema siwasikii wenye dhambi. Kwa kanuni ya Mungu ili akusikie, rudi kwenye haki kwanza, halafu ndipo uingie sasa kupeleka hoja zako. Wengine tukiingia mbele za Mungu ni pa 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 pa. Yaani unapita juu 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 juu, umemaliza unasema amen. Alafu unaanza nabomoa, navunja na haribu na sababu. Unakwenda wapi ndugu yangu? Sikia mpaka moyoni mwako unasikia amani. Ukisikia amani, mwambie ninakushukuru Bwana umenisamehe. Na hili umenisamehe. Haleluya. Na hili umenisamehe. Kweli. Daudi akasema hivi, yani dhambi hii niliyoifanya mimi si kama nikufa na nife, siri mpaka kieleweke. Unajua Daudi walipomwambia kwamba yule mtoto aliyezaliwa amekufa, akaoga, akaamuka, akaoga, akapaka mafuta, akamwambia niandalieni chakula kizuri mniletee. Msiba wangu umeondoka. Yaani mwanae aliyemzaa kiharamu alivyokufa akala msosi. Kwa sababu ilikuwa ni tanzi mbele yake. Anaanzaje kuishi huyu? Akiishi mimi naweka uso wangu wapi? Haleluya. Amen. Hey. Lakini sisi angalia, Mungu ametusemesha vitu vingi. Tumesikia kwa masikio yetu, lakini macho yamefunga. Hatuoni. Nini kimesababisha macho yamefunga? Dhambi. Hakuna dhambi mbaya, ni bora iwe dhambi ya kuonekana wazi wazi. Watainyoshea vidole mpaka utaitubu. Lakini ya sirini, ya ndani, ya ndani. Hey! Hiyo ni siri yako. Kama ulitoa mimba ni siri yako. Utasema wewe, hakuna aliyeniona. Hakuna aliyeniona. Hutakaa uitubu. Mimi nakwambia, uliyofanya sirini hakuna naye kuona. Hutakaa uitubu usipopata neema. Na hizo ndizo zinawapeleka jehanamu wengi. Chuki, mawazo mabaya. Hivi vitu vidogo vidogo unavyoviona vinawapeleka watu jehanamu. Maana haoni kama mawazo mabaya. Ndio maana mwenye neema akiwaza mabaya tu anakimbia. Naomba nisamehe Mungu, nimekosea. Nisamehe, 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 nisamehe mawazo yangu mabaya. Biblia inasema hivi, unapoamka asubuhi mwambie Mungu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Yapate kibali. Kwa sababu Biblia inasema hivi, maneno ya kinywa chako yasiyokuwa na maana utayatolea hesabu. Wazi, kuanzia asubuhi mpaka jioni umeongea maneno mangapi yasiyokuwa na maana? Umewaza mangapi yasiyokuwa na maana? Umewaza mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anachotamani kuona ni kuona unageuka, unatoka huku, ili dhambi yako isikae, iondoe. Mvunjie heshima shetani. Ukishamvunjia heshima shetani, tayari unarudi huku kwenye haki. Ukirudi kwenye haki sasa, ndipo unapomwita Mungu anaitika. Unaingia na imani sasa. Kile ulichokiomba kwa Mungu, Mungu amesikia. Unaamini tayari Mungu amenisikia na kwenda kunijibu. Uwe na imani. Sasa majibu ya Mungu huwa ni matatu. Kuna jibu la ndio, kuna jibu la hapana, na jibu la subiri. Sasa Wakristo tukiambiwa hapana tunaridhika. Tukiambiwa ndio tunaridhika. Kosa tuambiwe subiri, ni kesi nyingine hii. Hiyo ni kesi nyingine. Haleluya. Wewe ni shahidi kama uliwahi kwenda kwa jirani yako kumwazima kitu hapo akakwambia njoo baadaye. Ulipompa mgongo uliwaza nini? Ndicho unachokiwaza kwenye ulimwengu wa roho. Ndicho unachokiwaza. Sijui nitapewa. Ndio maana unaona mtu mwingine anaomba kwa sababu amesahau kama yeye ndani yake ana dhambi, ana mzizi ambao mnaota. Ameomba sana, naona hakuna majibu. Anabadilisha kituo. Anasema ngoja niende nikajaribu na kwingine. Anajaribu tena kwingine, we anakwenda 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 mpaka mwisho wa siku anakimbilia kwa Kalimanzira. Haleluya.
Anakwenda kwa Kilimanjaro, anaangukia huko. Lakini alianza na nani? Na Mungu. Akasahau kwamba alikuwa na dhambi inayozuia majibu yake. Umesikia? Kinachozuia majibu yetu ni dhambi, ni uovu. Haleluya. Mungu anasema niko karibu nao waliovunjika na kupondeka mioyo. Wanyenyekevu Mungu yuko karibu nao. Sasa unawaza mabaya, huyo Mungu aliyeko karibu yako ni nani? Si baba huo ubaya ndiye atakaye kujibu. Na unashangaa kwa kuwa anakupenda na yeye atakuongoza, atakuelekeza, mwanangu fanya hiki, fanya hiki, nenda hapa, nenda mpaka akiona sasa unaenda shimoni, anageuka narudi pembeni na kukupa kisogo ili umalizikie mwenyewe asihusike. Shetani nilipitia kwa kweli, nilijikuta nimeenda kwa mganga. Mimi sihusiki katika hilo. Kaangalie mwanzo wake aliwaza nini? Shetani, Biblia inasemaje? Aliwaza moyoni mwake hakuna Mungu, ni mpumbavu aliyewaza. Amen. Sasa ukiangalia hizi silaha ukiwa nazo ukitaka kufanikisha, ni silaha hizi ziwe ndani yako. Angalia, soma mstari wa 17.
17 unasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Umesikia? Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Kwenye silaha zako unazopaswa kutembea nazo ni chapeo ya wokovu. Uwe na wokovu. Wokovu wako udhihirike, ndipo utakapoweza kushinda na kusimama mbele za Mungu kadai haki. Utakapoweza kuomba ukapewa. Ndio maana tumedanganyana, tunaombeana kila siku, tumeshindwa kuambia watu walipokwama. Kuna mahali mtu amekwama, gari limekwama, haliwezi kuendelea. Tubu hiyo dhambi, ondoa uovu, uone Mungu atafanya nini kwako. Utashangaa yale yaliyokuwa magumu yote mepesi.
Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Hiyo ni silaha ya ngapi tunakwenda? Silaha ya sita ni upanga wa nini?
Wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Yaani uwe na neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu liwe ndani yako haswa. Likiwa ndani yako ni upanga wa Roho. Utatamka kitu utashangaa kinatokea. Tunakwenda kuangalia waliotembea na upanga wa Roho. Silaha nyingine,
Kwa sala zote na maombi,
kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu.
mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Hiyo ndiyo silaha ya saba, kuwaombea watakatifu. Udumu katika kuomba, lakini ukiomba katika Roho. Ukikesha kwa jambo hilo hilo. Kukesha sio kwamba ulale umekaa. Yaani wewe ukesha umekaa tu upo tu. Rohoni kuwe salama. Mwili ulale lakini roho yako isilale. Ndio maana Paulo akasema sisi hatulali kama walalao usingizi. Hizi silaha ukiwa nazo ukasimama, ukiingia mbele za Mungu kudai haki yako ni mapema mno. Biblia inasema kabla hujaomba nimekwisha kusikia. Sio mwenye dhambi anayesikiwa, usije ukajifariji. Imeandikwa, Mungu umesema kabla hatujaomba umekwisha kusikia. Sio wewe. Yule ambaye amesimama katika hizi silaha saba ana haki, ana ukweli, ana imani, ana upanga wa Roho, ana wokovu. Haleluya. Anavyo hivi vitu amevibeba vyote. Akivibeba utashangaa akiingia mbele za Mungu. Ni kutamka neno linatokea. Ni kutamka neno linatokea. Anatamka hili linakwenda. Anafanya hiki jambo linatokea. Unashangaa mambo, kila jambo linakwenda, linatokea. Soma Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume sura ya 8.
Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wa 18 na 20, tutarudi kule juu baadaye. Ehe.
Hata Simoni alipoona ya kuwa
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema,
watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu,
nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea nini?
ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Umesikia? Ehe. Sasa sikiliza. Upanga wa Roho ukafanya kazi, ukaingia kwa kazini. Petro akajaa hasira, hasira ikapanda. Petro hasira ikapanda. Akasema we, angalia. Lakini Petro akasemaje? So,
Lakini Petro akamwambia,
lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali, Mungu ahongwi wewe pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika
Huna fungu wala huna sehemu katika nini?
jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Umesikia? Huna hata thamani ya kupokea hiyo neema ya kupokea hiyo neema ya Roho Mtakatifu. Huna. Sio moyo wako si mnyofu mbele za Bwana. Umesikia? Umesikia? Nimeleta sadaka yangu, naomba mchungaji uniombee. Unatanguliza kumuomba Mungu ili akusikie. Mungu hahongwi. Mungu hahongwi. Fanya ukiwa katika haki uone Mungu kama hatakujibu. Omba ukiwa katika haki uone kama Mungu hatakufungua. Tumefungwa na dhambi zetu, wala hata shetani hahusiki. Tuzitubu dhambi na kuziondoa uone kama Mungu hatatufungua na shetani hatatukimbia. Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Halafu mpinge shetani awakimbie. Huwezi ukampiga shetani wakati hujamkaribia Mungu. Lazima uanze kumkaribia Mungu kwanza. Simoni yeye akaona ya kwamba anayo nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu kwa fedha yake, lakini Petro hana amejaa Roho akamwambia, upotelee mbali na fedha yako, kwa maana huna fungu katika jambo hili. Maana wadhania kwamba karama ya Mungu inapokelewa, inapatikana kwa mali. Hakuna chochote unachoweza kukitoa upokee karama ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Ndio maana wapumbavu niliposema kwamba mimi nawaita wapumbavu kwa sababu gani? Mtu kama yuko mwilini ni mpumbavu, hana uhusiano na Mungu. Niliposema kwamba kutoa sadaka, utoe sadaka ili ubarikiwe, wakasema sisi hatutoe sadaka, majinga. Kwa sababu gani? Sikiliza. Nimekwambia hivi, hutoi sadaka ili ubarikiwe nini? Ubarikiwe. Wala huwezi kununua karama ya Mungu kwa sadaka yako. Huwezi. Huyu Simoni kilichomkosesha moyo wake ulikuwa si mnyofu. Alikuwa ni mchawi totally. Hapa anataka kwa uchawi wake na nguvu alionayo uchawi wake aanze apewe Roho Mtakatifu na aanze kubandika mikono. Maana alikuwa anawadanganya watu kwa uchawi wake. Sikiliza. Mambo ya Mungu yanafanywa na wenye haki. Sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana nakwambia hivi, ukitaka uishi dunia hii kwa tabu na mateso, wewe vaa kweli hapa. Ukivaa kweli hapa utakiona cha moto. Ili ukitaka kuishi kama mseleleko, wewe funika funika tu. Kama mseleleko tu hivi. Paulo alifika mahali akasema haiwezekani. Nina haki ya kufanya hivyo, lakini siwezi ili nguvu ya msalaba isije ikatukanwa. Ili nguvu ya msalaba isije ikafanya nini? Ikatukanwa.
Na Biblia inasema sio watu waliokubali kweli. Wengine walikataa wakasema hapana. Tunaishije? Tutatokaje? Fungu linakuja tayari, fungu hili hapa. Jamani, niwapeni pesa. Mnipe na mimi uwezo huo. Fungu limekuja. Waza kama ni kizazi cha leo. Atakataa. Hata mnang'aa akamwambia tunaingia maombi ya siku 21 bwana. Alafu yeye mwenzake anamwambia ngoja nikabadilishe nguo, kumbe anaenda kula chakula. Unatoka mle unatapika damu. Alafu nguvu ya Roho Mtakatifu upati, simeshaonga na nguvu upati. Haleluya. Umeshamuhonga Mungu? Alafu kwa kudanganya ukifikiri unaenda kupata nguvu ya Mungu, umeingizwa maombi ya siku 21, mwenzake anakuambia naenda kubadilisha nguo, ngoja nikajimwagie maji, anaenda kupata ya moto, anaenda kupata kachai kidogo, anaenda kupata chochote cha kulinda tumbo. Halafu wewe unakuja kutoka mle unatapika damu. Na nguvu umekosa. Na kifungo kiko pale pale. Mungu haongwi. Petro akamwambia haiwezekani, sikiliza. Sisi hatuwezi kuongwa na Mungu wala haongwi. Huna fungu katika hilo. Hauna fungu. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha leo angemwambia tunaingia maombi ndugu yangu. Hii nguvu tunaingia hapo kwenye maombi. Nikuonesha mlimani nilikoitoa. Unakwenda na unatoka huna kitu na sadaka umeshatoa. Halafu anakutafutia mazingira ya wewe sasa kuanza kujichuni na Mungu. Kuhakikisha unapambana na Mungu mpaka unapata neema. Haleluya. Paulo akamkemea. Petro akamkemea. Kwa sababu angalia, walitembea na upanga wa Roho. Mungu akawa anathibitika mahali walipokuwa wamesimama. Biblia inasema mahali walipokuwa wamesimama pamoja pakatikiswa baada ya kunena habari za ufalme. Halafu watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Ukitembea na nguvu ya Mungu. Hao walitembea na hizi silaha. Watu wakafunguka. Anzia mstari wa 5 sasa twende. Uone na wewe nini kinakusumbua. Ndio maana unapambana huwezi kuvuka mipaka. Nguvu na nguvu ya kifafa, nguvu ya Mungu na ya kifafa. Kwa sababu bado kuna vifungo vinakuvuta nyuma. Soma mstari wa 5.
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria,
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria
akawahubiri Kristo.
Akawahubiri Kristo.
Na makutano kwa nia moja.
Sasa sikiliza, ngoja kidogo. Vipi yule anayekuhubiria anakuambia ninakuletea Injili, alafu anakuhubiria habari ya mafanikio. Amemhubiri Kristo sasa.
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo.
Ndio.
Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao.
Ndio.
Wakilia kwa sauti kuu,
Wakilia kwa sauti kuu,
na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Umesikia? Sasa hiyo neema ilienda wapi? Hiyo neema iko wapi? Hiyo neema iko wapi? Kama Mungu anataka kututengeneza ili maana alisema hivi, ninyi mkiniamini mtazitenda kazi kubwa kuliko hizi nilizitendazo. Leo hii ziko wapi mpaka tunaenda kwa Kalimanzira ili tupate nguvu? Kwani Mungu ameshindwa? Kwani Mungu hana nguvu? Shetani na Mungu nani mwenye nguvu? Maovu yetu, dhambi zetu zimetufanya sisi tumefarakana na Mungu. Tunatembea, tunakwenda kuhubiri, tunakwenda wenyewe. Tunakwenda kuomba, tunapeleka wenyewe ujasiri na ujanja wetu. Kumbe Mungu hata hayupo. Filipo anasimama mahali pale, viwete na vipofu wanaponywa, wanafunguka. Nini? Anatembea na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Filipo anasimama ili amhubiri Kristo, ili wahubiri Kristo, awaambie habari za Yesu Kristo. Yesu akajidhihirisha, vipofu wakafunguka, viwete wakatembea.
Ikawa furaha Kubwa katika mji ule.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Na mtu mmoja jina lake Simoni.
Na mtu mmoja jina lake Simoni. Sasa angalia, uangalie namna watu wanavyotenda kazi. Na leo hii ukajipeleleze roho iliyoko ndani yako ni roho ya nani? Maana matendo unayoyatenda si ya kimungu. Ukikuta vinakinzana na matendo ya kimungu, roho iliyoko ndani yako si ya kimungu, ni roho ya kimizimu. Mimi nakwambia kaangalie, kama unaitaka mbingu usije ukaikosa. Kajipeleleze ndani, huwezi kawa mumbea alafu wewe unashuhudia kwamba una Roho Mtakatifu ndani. Anaenda ndani yako ni miungu. Huwezi ukawa mgomvi ukasema na Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa mtu wa hasira. Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende mpaka umeingia kwenye dhambi. Alafu unakuja unatuambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameniambia. Roho gani mtakatifu? Utakatifu uko wapi? Mtu mmoja jina lake Simoni alikuwa nani?
Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika
Alikuwa anafanya uchawi katika nini?
Mji ule.
Katika mji ule. Yaani mji ambao Filipo alienda kahubiri, viwete wanapona, vipofu wanafunguka. Yeye alikuwa anafanya uchawi mpaka kaaminika.
Akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria.
Na kwenye miji yetu nilikotoka huko kuna wachawi wanaaminika. Akinyosha kidole wewe umekwisha. Akitema mate yakikauka wewe tayari maisha yako. Lakini alipoingia mtu mwenye upanga wa roho, mambo yakabadilika. Uchawi wake wote ukanyamaza kimya.
Akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akisema yeye ni mtu mkubwa kwenye huo mji, watu wote walikuwa wanamsujudia mpaka maliwali. Wewe huoni watu wanaenda na vyeti, magari gani? Mimi hata sijui majina yake, lakini wanaenda magari makubwa mazuri mazuri. Alafu wanatoka na vitambi na suti. Wanaenda wanakaa pale, wananywesha maji kwenye nini? Kwenye jua la kusagia, amegeuka mashariki na magharibi. Akiunguruma kidogo tu tayari umeshaanguka chini. Anakutisha tisha pale. Anajiita mtu mkubwa. Lakini akikutana upanga wa roho. Akikutana na mwenye upanga wa roho, mambo yote anasarenda. Anasema, hey, hii nguvu nyingine hii tuliyokutana nayo sio kawaida. Wako watu kwenye miji yetu huko tuliwaacha, wanasifika, wanajulikana. Hayo mambo yako, hilo jambo lako wewe mpelekee fulani. Yule mzee ni mkubwa bwana. Yule mzee ukifika pale ni hatari yule. Simoni mchawi. Halafu huko mbeleni alipoona amefeli mambo yote alichokifanya, anapiga uchawi wako na dunda, anapiga uchawi wako na dunda. Akasema jamani, sasa mnaonaje? Niwape fedha ili mnipe hiyo nguvu na mimi. Akafikiri ule uganga leo uzoea. Soma.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa.
Umesikia? Tangu mdogo hata mkubwa walikuwa wanamsikiliza aliyekuwa anafanya mambo ya uchawi.
Wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Umesikia? Umesikia? Kama jamii yote ya mji wakaamini kwamba huyu mtu ana uweza wa Mungu mkuu, wakati ni uchawi anafanya. Vipi leo? Anayekutabiria unaaminije kama ni Mungu anakutabiria? Anayekutolea unabii unaaminije kama ni Mungu? Alafu kesho na kesho kama kutabiria, kesho na kesho kajishika mpaka kiuno na kuzomea. Huyo ana roho wa Mungu. Umemkuta wewe kijiwe cha umbea, ana roho wa Mungu. Hatuwezi kujua hivi vitu hivi mpaka yatakapotukuta. Mpaka kikukuta ndo kweli kabisa. Hapa nimeelewa. Hapa nimeelewa. Yameshakukuta sasa. Lakini kabla hajakukuta huwezi kuelewa. Haleluya. Mimi nilishuhudia mtu mmoja anatabiria, anasema mimi ni Mungu nimeshuka, mimi ni Yesu. Anapanda ukuta. Anapanda ukuta wa nyumba, yuko sebuleni, anapanda ukuta na anaifuata. Jamani, ukuta mikono na hata na kwenye ukuta anapanda. Alafu ni binti anapanda ukutani, anaenda kuchukua picha ya baba yake, anaipigiza chini, alafu anasema ni Mungu ameshuka. Nilishangaa kitu kimoja, nikasikia sauti moja inasema nyamaza kimya. Alishuka kama mende aliyepigwa ndala. Pa! Chini. Kichwa akashuka chini. Akadondoka, hakuna cha kushuka kistaarabu. Chini chari. Wote Kabaki. Nini kimetokea? Aliyekuwa anatuambia ni Mungu ameshuka, watu wote tumeinama. Kama ni ujinga tumeufanya. Tumeinamishwa vichwa, tunajua ni Mungu, kumbe ni pepo. Ananata kwenye ukuta. Ti, ti, ti. Anaifuata picha ya baba yake, anaipiga chini. Jamani, kama hajakukuta huwezi kuamini. Mimi alinikuta. Yalinikuta. Mtu ananata ukutani, ta ta ta, anapanda. Tunaona tunastaajabu sasa. Hapo watu tumeinamisha vichwa. Wote tumesujudu, hakuna cha mwanaume wala mwanamke, wote chini vichwa. Sasa wale wenye ujasiri ndio tunafumbua jicho moja naangalia hivyo. Alafu narudi kuinama tena. Usike hii, ni mimi Yesu nimeshuka. Ananata tu. Nikasikia mmoja huko, yule wa kule nyuma naelewa ninachokizungumza. Nikashangaa kimya. Nikasema kwa hiyo tulikuwa tunasikiliza nini? Tulikuwa tunapewa maelekezo ya nini? Na nani? Huyu hapa Simoni mchawi anafanya uchawi, anasema ni uwezo wa nani? Jamani, mtu huyu ana Mungu kwa kweli. Kumbe ni shetani mtupu mtupu. Kama hajakukuta unaweza kunyosha mikono. Ndio baba. Ndio baba. Ni baba yako kweli, hujakosea. Kwa sababu ungekuwa wa Mungu ungemjua. Ungekuwa wa Mungu ungemjua. Yule ni baba yako, ndio maana umemjua. Haleluya. Simoni mchawi amefanya uchawi wa kutosha mpaka mji umemwamini, wakubwa kwa wadogo wanamwamini, wanasema jamani, huu ni uwezo wa Mungu, ni uwezo wa Mungu, kumbe ni uchawi. Na leo hii tunayaona yanaendelea, akina Simoni wapo. Wapo. Hutamuona amevaa pete, hutamuona amevaa chochote, hutamuona anafanya chochote, lakini anajua anachokifanya. Ameshindwa kujipinda na Mungu apokee nguvu ya Roho Mtakatifu ya kufungua, analazimika kwenda kwa Kalimanzira. Bwana Yesu asifiwe. Akina Simoni ni wengi. Tena kizazi hiki cha mwisho ni wengi mno wamejaa. Ni wengi mno. Tena wana sura za unyenyekevu. Wana sura za upole. Ukiongelea na maneno mazuri matamu ya kushawishi akizungumza na wewe, uchomoki sadaka unaacha hapo. Uchomoki mikononi mwake mpaka utaiacha kwa maneno yake mazuri. Lakini nenda kaone matokeo utakayoyapata. Hayapo. Hayapo. So?
Mstari ule wa 12. Mstari wa 11 anasema, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Ndiyo.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme, akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Ndio.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
Umesikia? Amebatizwa lakini bado anatafuta ushetani. Anataka kununua karama ya Mungu kwa pesa. Ameamini na amezamishwa, lakini anataka kununua karama ya Mungu. Yaani tayari tamaa imeshawaka ndani yake. Anaona hii biashara hii. Kama wanaweka mikono. Kama mimi nilikuwa nawapigia ramli tu wanatoa pesa. Hivi nilikuwa nabandika mikono wanafunguka kweli. Sitapata hela. Hebu ngoja ninunue hii nguvu hii. Hii nguvu ni ya kununua hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu. Mmeona watu tunavyoangamia. Walimwamini wakifikiri ni mtu wa Mungu, kumbe ni mchawi. Haleluya. Kumbe ni mchawi.
Angalia waliokwenda, walikwenda na haki wakiwa wamebeba upanga. Nini kilitokea? Watu walikuwa wanafunguka. Watu wako tayari, wameshatubu, wameshageuka, wako tayari kumgeukia Mungu. Sasa lazima waanze kupokea neema. Wanaguswa, wanafunguka, wanaguswa, wanafunguka, wanaguswa, wanafunguka. Unafikiri wote waliokuwa wanakutana na Yesu walikuwa wanapona? Wengine walikuwa hawaponi. Wanabaki kama walivyo. Kwa sababu Yesu alikuwa anaangalia imani yako. Amen. Sio wote walikuwa wanapona. Wengine walikuwa wanaondoka na misiba yao. Maana wengine walikuwa wanakuja mbele zake kwa dhihaka. Na Mungu alikuwa anafanya kila jambo linaloonekana kwake ni mapenzi yake. Sasa ukienda ule mstari wa 21 mpaka 24, tumalizie hapo.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Ndiyo.
Basi tubia uovu wako huu,
Basi tubia ili upokee neema ya kufunguliwa, ya kuwekwa huru. Tembea, pokea neema, tubu, tubia uovu wako.
ukamwombe Bwana.
Tubia.
Tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini
Umesikia? Ili kama yamkini. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kusamehewa au kutokusamehewa.
usamehewe fikra hii ya moyo wako.
Usamehewe fikira hii ya moyo wako.
Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo,
Umesikia? Tayari hukumu ya Mungu imeshashuka. Sasa ameshatamkiwa maneno. Hukumu ya Mungu imeshashuka juu yake. Anahangaika, nafsi inaungua, anateseka, anatokaje?
na tena u katika kifungo cha uovu.
Na tena uko katika kifungo cha uovu.
Simoni akajibu akasema,
Simoni akajibu akasema,
niombeeni ninyi kwa Bwana,
niombeeni ninyi kwa Bwana
yasinifikirie mambo haya
yasinifikirie mambo haya mlioyasema hata moja, lisitokee hata moja kwangu.
mliyoyasema hata moja.
Elima yule mchawi alipigwa kindumbwendumbwe, macho hakuona, kutwa nzima hakuona. Naye alikuwa ni mchawi, alikuwa anashindana na Paulo. Paulo akamwambia, wewe hujui, ngoja sasa. Yaani mimi nahubiri afu unawazuia watu wasimwamini Mungu. Ngoja nikuoneshe. Alipiga upofu kombola moja matata na uchawi wake. Hakuona, hakuliona jua. Haleluya. Hakuliona jua. Alitamka neno na likawa vile vile kwa saa hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo. Ndio maana kwamba ukiwa umejaa hizi silaha saba, kuwa makini katika kunena kwako. Utakalo litamka litatokea. Kwa sababu una haki. Tayari kinywa chako ni kinywa cha kuumba. Ni kinywa cha kuumba. Unatamka pa, unatamka, unatamka, inatokea. Kwa hiyo Mungu anataka tutubie njia zetu ili tutakapokwenda kumwomba Mungu atusikie. Haleluya. Kwa siku ya leo, peleleza ndani ya moyo wako kila nukta ya uovu na dhambi iliyosalia isiwepo mbele zako, ndani yako isiwepo. Halafu kesho tunapokwenda kumwendea Mungu, haki imesimama mbele yetu hivi, utashangaa milango itafunguka, utashangaa vifungo vinakuachia, magonjwa, mateso unayotembea nayo yatakuachia. Mungu atatembea na wewe kwa kiwango kikubwa. Neema ya Mungu itatembea juu yako. Unajua neema ni kibali. Neema ni kibali. Neema ya Mungu inatembea na wewe, unashangaa kila unakopita unakubalika. Kila unakopita unakubalika. Kila unakopita unakubalika. Kwa sababu tayari neema ya Mungu inakuwa juu yako. Lakini kama bado kuna ulichokificha, nataka nikwambie hivi, hata tungeomba tukagaragara chini, ufunguki. Na shetani huwa ni king'ang'anizi, akijua kwamba kuna alama bado ipo ya kwake.
Anaing'ang'ania hiyo hiyo, anatembea nayo mbele za Mungu. Yaani wewe ukilia anakuonesha, ananyosha kidole. Hujawahi kuona mtu anafika mbali, ameshafika mbali, amejaa roho, alafu anarudi tena. Baba, naomba nirehemu kwa kweli, nisamehe, nisamehe, nimerudi tena, natubu. Lakini kule mbele alikuwa ameshajaa roho, anapiga pa pa pa, anabomoa, anavunja, anaharibu, anasambaratisha. Yaani amejaa, yaani hayupo. Unashangaa ghafla, Baba nisamehe, nisamehe, naomba toba. Naomba, kakumbushwa, kaletewa mbele yake. Nashangaa tena narudi chini tena naanza kulia. Baba nisamehe, Baba nisamehe, ninatubu, ninatubu. Anaenda tena, anakumbushwa tena. Ndio maana unaona watu wengi maombi ya namna hiyo huwa yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie siri nyingine nikupe. Kama Roho Mtakatifu hajaruhusu unene, usinene. Umesikia? Kama Roho Mtakatifu hajakuruhusu, kila tunachokifanya huwa ni msukumo wa ndani. Mungu ndiye anayesukuma, fanya. Najua huwezi kunielewa, lakini nataka nikuoneshe sehemu ambayo umewekewa tanzi. Kuna eneo unaweza ukawekewa tanzi. Unaanza kuomba, unaanza kuomba, halafu shetani anakusukumiza. Unaanza kunena, halafu unafikiri ni Roho Mtakatifu. Lakini kwa uhalisia sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu akishuka katikati yetu, hata huyu ishara lazima itokee. Lazima ionekane kwa mtu. Lazima kuna yule ambaye bado ambaye yupo rohoni lakini haneni katika roho, lakini yuko rohoni, ataisikia indicator ikipiga. Na utasikia maombi yake yanaelekea kama mnaungana kwenye ulimwengu wa roho. Mnaanza kuungana. Ujue tayari Roho Mtakatifu. Wala wewe hutagundua chochote, wala hutarudi. Kama Mungu anataka kuhudumia wewe, hutarudi tena kuanza kufasiri. Kwa sababu unapofasiri maana yake unawahudumia watu wote. Unataka Mungu awahudumie watu wote kupitia wewe. Lakini kama Mungu anazungumza na wewe peke yake, maana yake atakayesikia ni yule ambaye atakayeelewa nini unazungumza na Mungu wako. Maana kuzungumza katika lugha ni wewe na Mungu tu, watu wawili. Atakayesikia ni yule aliyepewa neema au karama ya kufasiri lugha au kupambanua roho. Ndiye atakayeelewa tu. Wengine wote hawataelewa. Na utasikia huko anakusapoti. Anakusapoti. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu hajaruhusu unene, husikii kabisa msukumo, kwa sababu kusikiliza Roho Mtakatifu huwezi kumzuia, hata upande miti, hata ujichimbie kaburi, huwezi kumzuia. Haleluya. Huwezi. Nimewapa mfano. Huyu aliyekuwa anapanda ukuta kakemewa na kashuka na akanyamaza kimya. Kama angekuwa Roho Mtakatifu asingefanya hivyo. Umeelewa? Haleluya. Akili yako naona inakataa. Mimi nilishazoea. Mimi nikiingia maombi lazima ninene kwa lugha. Si. Naona inakataa. Lakini nataka nikwambie ukweli. Haleluya. Yaani kuna muda nasikia kabisa kinachofanywa sio. Mtu huyu anatakiwa aingie hapa, lakini anakwepesha anaingia huku. Anachokieleza kwa Mungu hakiendi. Amen. Kwa tunapaswa kuingia katika eneo ambalo mapenzi ya Mungu yanataka tuende pale, halafu tutoke na majibu, tutoke na furushi. Biblia inasema Daniel alipotia nia tu Mungu akamjibu siku hiyo hiyo. Nia maana yake tayari kaingia kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Alipoingia kwa mapenzi ya Mungu, Mungu akakutana na yale maombi ya Daniel tayari yamesimama, yako tayari.
Yako tayari, uko tayari kumsikiliza Mungu anataka nini. Sasa ndio maana unaona mimi nawaambia siku zote, hatufanyi maombi, tunadanganyana. Kufanya maombi sio maombi hayo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka useme wewe. Na sasa sisi tunamswalika Mungu muda wote. Lini Mungu anazungumza tunamsikia? Alafu natoka maombi ya leo yalikuwa yana nguvu. Nguvu ya wapi? Mbona hujamsikia Mungu? Ufumbe macho. Hili huwa alikuwa halipo, lakini ulikuwa unaliomba, ulione mbele yako limetengenezwa, limesimamishwa mbele yako, useme yes, leo nimekutana na Mungu. Hasa ulichokiomba hata picha haijaumbika mbele yako ndugu yangu. Alafu unasema nimekutana na Mungu yupi sasa? Hey, Mungu kwa kweli, yani leo nimesikia kama moyo kamesuzika. Ni kweli Mungu kuna muda anakufungua, anakutana na wewe. Moyo unasuzika, moyo unafunguka. Lakini kuna muda unatoka kabisa, unamaliza maombi. Umetoka jasho na machozi juu mpaka na makamasi, lakini unasikia ndani ni kukavu. Huku ndani hakuna amani wala furaha yoyote ile. Raha ya maombi. Sijui kama unanielewa. Raha ya maombi. Uingie kwenye maombi kama samaki. Alafu maombi yako hayawi mazito, hayawi magumu. Ni mtelezo tu. Kwa sababu anayeongoza ni roho, sio wewe, sio akili yako. Ukiongoza akili, ukitumia akili yako, utashangaa unapanda na kushuka, unapanda na kushuka, unafika juu, unarudi tena, unafika juu. Kwa sababu roho akishaingia ndani yako kwenye hayo maombi, akianza kuoperate yeye, maana yake anayekwenda kuomba ni roho, sio wewe. Yeye anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana naona walokole wengi tumenena kwa lugha sana, lakini tumepigwa. Tumenena kwa lugha sana, lakini vifungo viko pale pale. Tumenena kwa lugha sana, wachawi wanatukanyaga. Unafikiri hii ujiulizi, roho gani mtakatifu asiyeweza kukuokoa? Swali nakuuliza, roho gani uliye naye? Unajua wakati mwingine mimi najaa mpaka uchungu na hasira ya Roho Mtakatifu. Nasikia kama yani watu wanapoteza muda mbele za Mungu, wanasema uongo. Namsingizia Roho. Hauoni haya? Hauoni haya? Roho gani mtakatifu anakuacha kwenye kifungo? Roho gani? Ni roho gani mtakatifu? Tuulizane maswali. Tumebaki kwenye vifungo. Ni roho gani mtakatifu? Ni roho gani? Roho gani? Angalia kina Filipo. Filipo anapotea kwenye gari, amekaa na mtu amemaliza kumbatiza, anapotea, ananyakuliwa, hayupo. Kwa roho gani uliye naye? Roho gani mtakatifu uliye naye? Unamaliza kushangaza lakini usiku kanyaga. Unamaliza mpiga wanapiga. Roho gani uliye naye? Roho gani mtakatifu? Roho gani mtakatifu uliye naye? Hivi watu wa Mungu tuacha kufanya maigizo lini? Walokole tuacha kufanya maigizo lini? Halafu usiku ikifika jioni kwenye umbea umo. Sasa unamdanganya nani? Yaani unamdanganya ni nani? Wewe nikuonyesha kitu kimoja, pengine unaweza ukaokoka. Pengine unaweza ukaokoka. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Hebu soma ule mstari. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 9. Uangalie unachokifanya. Uangalie unachokifanya. Saa ya toba bado ingaliko. Mlango ungaliko. Mlango ungaliko wa toba. Soma.
Petro akamwambia.
Naomba usome kwa sauti, sauti itoke kabisa.
Petro akamwambia.
Petro akamwambia, Imekuwaje hata mkapatana kumwambia Roho Mtakatifu uongo?
imekuwaje hata mkapatana? Angalia.
Angalia.
Miguu yao waliomzika.
Miguu yao waliomzika.
Mmeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje, Wewe nawe.
ipo mlangoni, nao watakuchukua nje, wewe nawe. Mstari wa 10.
Ehe.
Mara akaanguka miguuni pake
Mara akaanguka miguuni pa Petro Akafa.
akafa. Wale vijana
Wale vijana wakumkawiza wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakaenda kumzika Sikiliza nikwambie mpendwa, anayemsemea uongo Roho Mtakatifu hawezi kusamehewa.
wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mmeo.
Dhambi zote utasamehewa, lakini ukisema Roho Mtakatifu amesema, nataka nikwambie mbingu sio ya kwako. Tengeneza, acha maigizo mara moja. Yamkini unaweza kuwa unafanya kwa ujinga hujui, lakini nakwambia tengeneza, tengeneza, tengeneza. Mungu ni Mungu anayeabudiwa katika haki, ni Mungu anayeabudiwa katika roho. Watumishi wa Mungu akina Petro na akina Filipo na akina Paulo walijaa roho, wakaona ujinga wanaofanya watu, wanadanganya kwa jina la Bwana, wakakemea. Wengine walikuwa vipofu, wengine tumefungwa si kwa sababu ni shetani, uovu wetu, kwa sababu tulikufuru, kwa sababu tulienda kinyume na Mungu. Ni aibu kuona wewe mimi nilishawaambia hakuna mtu anayejazwa Roho Mtakatifu ananigwa na mchawi. Mchawi akaribii, anakaribiaje moto? Anakaribiaje moto bwana? Yaani nitega vitu eti mimi na kanyaga eti mimi nazurika. Mimi huyu neno la Mungu linasemaje? Na kama nina haki neno la Mungu linasemaje? Mtashika vitu vya mtashika nyoka lakini hata wadhuru. Mtakula vya kufisha hamtakufa. Haleluya. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ni mwingine kabisa, sio kiumbe cha kawaida, ni kitu kingine. Kama ulize Stefano anapigwa mawe, yeye anaziona mbingu. Wanarusha mawe, yeye anaona mbingu. Hana mchezo. Aliyejazwa Roho Mtakatifu sio mwenzako. Aliyejazwa Roho Mtakatifu anaweza kukwambia hapa mimi napita, ukabaki unashangaa. Yeye anapita naiona njia, unaona mabati, yeye anaona njia. Kwa sababu sio yeye tena anayetenda, anayeishi. Anaishi ni mwingine ndani yake. Yale mawe kwa hali ya kawaida wazo, wewe unapigwa kofi moja tu unajishika hivi. Yeye anapigwa mawe ameinua mikono juu. Kofi moja tu unashika shavu, kofi moja. Yeye anapigwa jiwe kwenye jicho, anapigwa jiwe kichwa, anapigwa wapi? Lakini mikono yake haikushuka. Anasema naziona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu yuko tayari. Hapa nakumbuka kuambia, namuomba Mungu asamehe makosa yao. Amejazwa Roho Mtakatifu, hawezi kuyaona hayo. Hawezi kuyaona. Watu wa Mungu, hebu tutamani hiki kitu, tukitamani. Unajua hii nguvu nyingine tunayoitamani, nguvu ya ajabu. Ukiwa na Mungu na uwezo wa kusema njoo kikaja, nenda kikaenda. Sasa roho gani mtakatifu tuliye naye watu wa Mungu kama sio uongo tunadanganyana? Kwa nini tunamdanganya Roho Mtakatifu? Kwa nini tunamnenea uongo? Kwa nini? Kwa nini tufike mahali tuseme hapana? Fika mahali useme hapana, nimechoka, sitaki kutumika. Mimi nilimwambia Mungu, kama umeshindwa kunitumia kama unavyotaka wewe, tafadhali usije ukanipa alama ya chochote kile. Mimi nina uhakika wewe Mungu unaweza, hata ukitamka neno inawezekana. Sitaki kunipa chochote. Nataka unitumie kama ulivyoniita. Ulinikuta sina kalamu mkononi, usinipe kalamu. Usinipe kitambaa, usinipe chochote. Nitumie kama nilivyo. Maana niliona hatutatofautiana na usanii unaoendelea duniani. Mimi nikwambie hivi, shetani huwezi kumdanganya kwa kunena kwa lugha, kwa kutoa unabii, kwa kuhubiri, kwa kuombea watu na kufunguliwa. Huwezi kumdanganya. Kutoa sadaka ndio usiseme. Yeye anatoa mpaka damu. Wewe ulishatoa. Ndio kwanza unaanza asubuhi na mapema. Mungu asipopatikana mapema siku hiyo utoe sadaka. Unatafuta jerojero. Niko shule ya Kiswahili cha jerojero. Unatafuta jerojero ndio unaenda kupeleka. Lakini kwa Mungu aliye hai, yaani wana Roho Mtakatifu tembea kizembe kizembe. Mbinguni hapa, duniani hapa, uanze kupaona kama makao ya kudumu.
Roho Mtakatifu. Yaani wewe naye halafu waganga wa kuchezea. Wengine tunanyamaza tu kwa sababu vita yetu si ya damu na nyama. Lakini tukisema hiyo ng'oka linang'oka. Hakuna mchezo. No. Hakuna mchezo. Tukisema ng'oka ng'oka kweli. Hakuna mchezo. Yaani mganga ni tishio. Mchawi anaruka na ungo na kukamata na kukunja. Lakini sema tu Mungu anasema huyu ni wa kwangu. Ngoja atoke huo uchawi nimtumie. Lakini kama sio hivyo, tuliye naye ni mkuu kuliko wao. Tuliye naye ni mkuu kuliko wao. Mimi nakwambia hivi, ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna wa kukutishia. Hata bunduki isimamishwe mbele yako, wewe unaona kama wananyosha kidole. Kwa sababu sio akili yako. Lazima tufike viwango vingine vya kutoka kwenye magereza. Hatuwezi kung'ang'ana kwenye magereza. Angalia, Biblia inasema Petro yuko chumba cha 4, kafungwa na kila chumba wameweka walinzi wanne wanne, lakini nguvu ya Mungu inashuka. Watu wanaomba nyumbani, nguvu inamfuata gerezani. Watu wanaomba nyumbani, nguvu inamfuata gerezani. Nguvu inafuata, inamfungua, anatoka nje. Watu wamepigwa upofu, anatoka anaondoka. Yeye anaondoka mpaka anafika nje, anavaa viatu, anaamini ni kweli, sio ndoto wala sio maono, hivi ni kweli naondoka. Yeye tayari alikuwa na nguvu ya Mungu. Unapokea nguvu ya Mungu, wewe una Roho Mtakatifu, halafu bado unanikwa. Bado unachezewa na wachawi. Bado unachezewa. Roho gani mtakatifu uliye naye huyo? Huyo ni roho gani? Maana kila aliyekuwa na Roho Mtakatifu alijulikana kwamba hii namba nyingine hii. Huyu mkienda kizembe kizembe tunaacha miguu huko. Akisema navunja miguu ni kweli utavunjika. Hakuna cha kusalimika. Sema kwa sababu hii ni injili nyingine, injili ya rohoni. Lakini tukisema tuwanyonge, tunawanyonga kweli. Sio wanasema tunawanyonga hawaishi. Tunakunyonga. Lakini sasa tumezuiliwa. Injili nasema hapana, ni injili ya amani. Halafu ni habari njema. Lakini ingekuwa sio hivyo, ni ile injili ya jino kwa jino, tungewanyonga. Tunakunyonga. Lakini sasa ndio hivyo, Mungu ametuambia ni injili ya amani. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu, sikiliza, ukipita mahali lazima kuzimu jue kuna mtu amepita. Unaingia kwenye malango wanasema kuna mtu amepita. Kuna mtu amepita. Kuna mtu amepita. Sikiliza nikwambie, unapoingia kuomba kama kuna mtu yuko gerezani ameshikiliwa na nguvu za giza, ufalme wa giza wanajua kabisa kuna ufalme mwingine umeingia kwenye yale malango, sio kwetu. Na kuna nguvu, ile nguvu hatuwezi kushindana nayo. Maana ukirusha kombora linakwenda, ni kweli. Mimi nikisimamia maombi ya vita huwa natumia sana maeneo la radi. Radi naitumia sana. Nikikutumia radi ni kombora tosha. Yaani utafyatuka. Kama ni nyonga nikielekeza huko ni nyonga inafyatuka. Lakini bahati nzuri Mungu akaniambia ukiua utahukumiwa. Nikaahirisha hayo maombi. Lakini kwa wanyonga, nyonga haswa, kamua mpaka dakika ya mwisho, anataka kudondoka na achia. Na Mungu ananiwa ukiua utahukumiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba aliye na Mungu ogopa. Sio mwenzio. Sio mwenzio. Sio mwenzio. Kaulize Elia alichowafanya. Wewe umesema mimi ni mtu wa Mungu, na ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke ukurambe wewe na hao uliokuja nao. Sekunde mpaka ni 150. Akamaliza hao, akaenda kwa wale 450. Kwa mkono wake chinja. Alafu cheze na mtu wa Mungu. Halafu sasa alipoondoka rohoni akakimbizwa na mwanamke. Kimbia spidi 100. Anasema Mungu natamani uniue, nife, maana ninatafuta roho yangu nife. Yaani mwana kaua 150, jumlisha 450, hao ni 600 kawaua mwenyewe. Lakini mwanamke alipoinuka tu, Elia miguu yake kisogoni, porini, kujificha. Kujificha. Anamkimbia mtu huyu. Alisahau yeye ni nani. Aliposahau tu, roho, moyo kamwambiaje? Umekwisha. Si umeshaua wenzako? Manabii umeshaua manabii wa Baali. Sasa ngoja zamu yako. Hapa katazamishwa, hakuna hata mmoja, hata huyu. Hakuna aliyesalia kama wale watoto wa nani? Wa Lutu.
Wakagundua dunia nzima hakuna, tumebaki sisi na baba yetu, akifa tunapata wapi uzao? Wakapigwa upofu. Na yeye akapigwa upofu, akaona nimebaki peke yangu na mimi natafuta roho yangu niangamizwe. Mwanamke mmoja akamkimbiza porini. Watu 600 kashachinja kamaliza. Kaua. Mtu aliyejaa nguvu sio mwenzako. Ndio maana unaambiwa ukiwa katika roho usitamke neno baya kwa mtu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu usiombe kukutana naye, kutana naye ukiwa na neema. Ukikutana naye kama huna neema, imekula kwako. Maana atakalo litamka kwako litakuwa. Yaani haipingiki, inakuwa. Kwa sababu wakati huo yeye ni kinywa cha Mungu tayari. Atakachotamka kitatokea. Haleluya. Kitatokea. Kwa hiyo angalia, nakupa shauri, nenda kapime Roho Mtakatifu uliye naye. Mimi nasema Roho kwa sababu nikisema mtakatifu maana yake nimeshaingia, nimeshahalalisha kwamba ni kweli una Roho Mtakatifu. Yeye ni mtakatifu, ndio maana anakaa mahali patakatifu. Yeye ni mtakatifu, ndio maana anatembea na wenye haki. Yeye ni mtakatifu, ndio maana anafanya kazi pamoja nao. Amen. Tutafute kujua ni roho gani tulionayo ndani yetu. Kila mmoja ajichunguze ili kusudi kama unataka kuiona mbingu fanya hivyo. Ila kama unataka kuishia duniani unafurahisha wanadamu, endelea. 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 Roho Mtakatifu, ukijazwa Roho Mtakatifu hakuna kilicho cha siri mbele yako. Hakipo. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako hakipo cha siri. Hata kimoja hakipo. Yaani hakipo, hakijifichi. Mungu anataka tufike eneo ambalo lina kumjua yeye na uweza wake. Alafu tutembee na huo uweza wake. Uone. Alafu au menyamkera si mapembe si menenge matunguli matunguli uone kama yatakaribia. Ifike mahali turuhusu nguvu ya Mungu itembee. Unajua kwa nini nguvu ya Mungu haitembei? Haiwezi kutembea wakati bado tuna makando kando. Haiwezi. Haiwezi. Hata ikiji nakuta tayari kuna mipaka. Watu wanasema we hakuna. Wewe kazambika ukaonekane. Hamna. Hakuna. Unamkuta yuko mwilini. Wengine wanamwaga machozi, wanalia, wanaomboleza, wanatubu, kila mmoja anajikagua ndani ya moyo wake. Yeye macho makavu, hata chozi halipo. Kama samaki anakaangwa kwenye mafuta. Hapigi kope. Hajawahi kupiga kope na kuungua kote. Na mtu ambaye yuko mwilini. Lakini nataka nikwambie hivi, kama nguvu ya Mungu ilivyo, tukijazwa roho wote humu ndani tukawa sampuli moja, wote tukawa kitu kimoja, tukinena twende mbele tunakwenda wote, tukisema tunakwenda magharibi tunakwenda wote. Nataka nikwambie, anayekatiza hapo njia yake ni mbovu, havuki. Huku barabarani utashangaa, unakuta humu ndani pamejaa, pamefurika. Watu watairisha, wenye njia mbovu watairisha humu. Watu tunafika mahali tunaabudu na miungu. Si ni aibu? Ibada ya Mungu si ni aibu? Lakini Mungu akidhihirika, we unakaribia hapo, naingiza mguu, hey, moto unawaka, unarudisha miguu nje, mbio mbio. Watu tulikuwa tunakimbizana ibadani, jamani, nani anakuwa wa kwanza kufungua mlango? Tunaabudia kwenye nyumba ya mtu, tunakimbizana, tunakimbizana. Mtu yuko tayari akimbia kwanza, fike pale, halafu arudi nyumbani akajiandae, lakini afike pale afanye maombi. Tulikuwa tunakimbizana, anaona kwamba hapa nitatanguliwa, anaamua kuahirisha anachokifanya, anakimbia. Kwa tunakimbizana. Leo hii mtu namkuta anatembea kama anaenda kwa shangazi yake, anaenda kanisani kwenye ibada, kachelewa, halafu Alafu akifika hapo rababababa shabara shabara, wewe acha utapeli wewe. Umechelewa, huna hatia ya kuchelewa. Alafu unakuja roho gani huyo asiyekuhimiza kukumbuka muda wa Mungu? Biblia inasemaje? Ukomboeni wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Sasa roho gani anayepinga neno lake? Wewe umechelewa alafu unakuja unanena kwa lugha. Kweli? Hivyo usaliti utauacha mpaka lini? Mwanzo ulipookoka, yani ile shauku ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako inakusukuma ni kuimba tenzi, ni kusoma neno, ni kuomba, ni kuimba. Leo viko wapi? Hivi leo imefika series ya ngapi kweli? Hivi iko ndani ya ngapi? Alafu kija hapo, Roho Bwana ameniambia hivi. Aliyekwambia mmekutana kwenye season ndio mlimkutana wakati wabadilisha channel. Ndio maana unaona sasa hivi walokole wengi wamejaa vifungo visivyokuwa na sababu, kwa sababu shetani walimruhusu wenyewe kuingia ndani kwa namba ya siri walizonazo wao. Namba ya siri. Kaangalie, tafakari, kagua. Yaani leo nenda kakague maisha yako upya. Kakague. Ukiona kuna haja ya kufanya toba na kuokoka upya, madhabahu iko wazi na Mungu anakusubiri. Usione haya. Ukiogopa, subiri. Parapanda ikilia, sisi tutakuimbia vizuri na kwaya tutaalika wataimba, lakini wewe kule unachomeka na bakora unatandikwa. Naomba usimame. Naomba usimame. Roho wa Mungu atusaidie sana.
Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.